Ujumbe wa leo unasema nafasi yangu katika muujiza. Kuna watu wanakereka na neno muujiza na sijajua ni kwa nini, lakini Kristo mzima au Kristo kwa ujumla, kama hauna muujiza basi ni siasa. Kuna vitu ambavyo vinaufanya Ukristo uwe halisi. Mojawapo ya kitu kinachofanya Ukristo uwe halisi ni muujiza. Utaniambia mbona na waganga wana miujiza? Hata mimi najua hilo, yes. Lakini usisahau wakati Mungu amemtuma Musa katika nchi ya Misri, maandiko yanasema alimwambia nenda urushe fimbo naye itageuka kuwa nyoka. Na Biblia inasema Farao wa Misri alipoona Musa amerusha fimbo na ikageuka kuwa nyoka, naye akawaita wanajimu, akawaita waganga na wachawi, akawaambia kuna mtu mmoja hapa anaitwa Musa ambaye anataka kufanya miujiza, ambaye anakidai ni miujiza ya Mungu, lakini na sisi tunaweza kufanya miujiza. Maandiko yanasema wale wanajimu na wachawi na waganga wa Misri wakarusha fimbo zao na zenyewe zikawa nyoka. Sasa unaangalia Musa ana nyoka mmoja, lakini hawa wa Misri wana nyoka wengi. So kwa haraka haraka Farao akasema, you see, haiwezi kutubabaisha. Ndio kama sasa hivi katika wakati tulionao ambapo mtu anakuambia usiniambie juu ya muujiza kwa sababu hata mchawi anaweza kunipa muujiza, hata bibi yangu anaweza kunipa irizi akafanya muujiza, ninaweza kwenda kwa mganga fulani akanifanyia muujiza, ninaweza kwenda kwa wazingaumbo akafanya muujiza. Lakini turudi kule kwa Musa ilikuwaje? Maandiko yanasema Musa alipoona wale nyoka akaanza kuangalia, mbona na hawa wanaweza kutengeneza nyoka tena wengi kuliko wa kwangu. Mungu akamwambia Musa, don't worry, hebu muamuru nyoka wako. Nyoka wa Musa akaenda akawameza wale nyoka wote. So mimi sikatai ya kwamba tunaposema kuna muujiza na kwamba hata dunia ina muujiza yao, mashetani na muujiza yao, but miujiza yetu itameza miujiza yao. Lazima ifike point ambapo ukitaka kuangalia muujiza wa yule na ninaofanya mimi kwa jina la Yesu, wa kwangu utapata credit na point. Kwa hiyo Kristo kama hatujafanya miujiza kuliko ya kwao, hatuwezi kumprove Mungu kwamba ni halisi kwao. Mungu hatumprove tu kwa kumhubiri kwamba ni Mungu anaokoa, lakini mojawapo ya kitu ambacho kinaprove Mungu wetu ni halisi ni miujiza inayomeza miujiza yao. Na kutangazia siku ya leo, utaingia kwenye ofisi yenye irizi, lakini kwa sababu una Mungu mwenye nguvu, Mungu wako atameza irizi zao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hard say.
Unaniamini? Unaamini hayo?
Oh yes.
Unaamini ujumbe wa Yesu?
Oh yes.
So kuna watu wanakuambia no, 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 msongelee miujiza, hata shetani anayo. Yes, lakini nyoka wa Musa alimeza nyoka wao. Acha huyu aende kwa mganga. Acha ukae na jirani aende akachukua irizi. Acha huyu naye akachukua irizi. Wewe unachukua jina moja tu la Yesu Kristo. Ukilitamka tu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamka
Jina hilo, ngome nyingine sina.
jina la Yesu. Hey!
Ni ngome yangu, jina la Yesu. Ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo,
Ngome nyingine sina. Mwambie mwenzako, nyoka wa Musa alimeza nyoka wao. Haina maana tukija kanisani, mwambie mwenzio, na wao hawafanyi ya kwao. Tunakuja kanisani na wao wanaenda kwa watu wao, lakini tukikutana, hey, nguvu yetu sisi. So let me tell you. So Mungu ameweka miujiza. Sasa nataka kuweka ili vile clear, useme we don't need miracle. Wachungaji wasikiza naongea miracle. No, ukishamuondoa Yesu Kristo na miujiza, tayari sio Yesu. Anakuwa mwanasesere. Kwa sababu maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Je, unaamini? Which means neno kufuatana maana yake ukitembea na zoezi zinatembea. Ukitembea na miujiza naye inatembea. So muamini anatembea na kitu cha kwanza kinaitwa wokovu, lakini cha pili kinaitwa nguvu ya Mungu ambayo ndio inazaa miujiza. Biblia inasema Paulo akawaambia watu ya kwamba kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya kushawishi akili zenu, bali ulikuwa ni katika nguvu, ili imani yenu isijengee katika maneno yangu au katika hekima yangu, bali imani yenu ijengee katika nguvu ya Mungu.
So lazima tukubaliane mpaka hapo kwamba miujiza ipo na wale wanayo kwao, ile ya kwetu ina meza. Neno muujiza, labda nisichukue nafasi ambayo usije ukaenda mbali ukafikiria mimi sihitaji muujiza. Neno muujiza maana yake ni madhihirisho ya matendo makuu ya Mungu katika kukupatia baraka zake. So Mungu anakupatia baraka zake katika mtindo unaitwa mtindo wa muujiza. Na kwa nini muujiza? Ili zitofautishe baraka za Mungu na wanadamu. Kwa sababu baraka za Mungu zisipoambatana na miracle, basi utaishia kuwasifu wazazi wako, utaishia kumsifu mumeo, utaishia kuwasifu majirani walikusaidia. So Mungu anapokuja na miracle, hapa ndo unasema no, this is not a hand of a man, this is the hand of God. So Mungu anapotupatia mahitaji yetu anatupatia katika namna ya miujiza. Lakini wewe una sehemu yako. Wakorintho wa kwanza 12:10. Somo langu nataka nikueleze ya kwamba mmekosa kutendewa mambo mema, mmekosa kutendewa mambo makubwa kwa sababu hamshiriki katika muujiza. So kanuni ya mbingu ambayo Mungu amependezwa leo tujifunze ni kwamba anakusudia kukutendea mengi, lakini shiriki katika muujiza. Na angalia, mwingine imani katika roho yeye yule, mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Na kwa Kiswahili pale mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza. Na utaangalia hii tafsiri yake katika Biblia ya Kiingereza, hasa ile English Standard Version. Hebu angalia pale matendo ya miujiza, huyu anasemaje? To other the working of miracles. To other the working of miracles. Biblia inasema kwa wengine, ambapo anasema matendo ya miujiza. Neno working tukilileta kwa Kiswahili ambacho ni kizuri, kuwork maana yake kufanyia kazi. Nikisema go and work, maana yake unaenda kushughulika. So mtu ambaye anafanya kazi ni mtu anayefanya shughuli. Neno kushughulika maana yake ni mchakato kwa kitu fulani unachokifanya ili uje na majibu ya kitu. So Biblia inasema to other the working of miracles, maana yake kwa wengine wanashughulika, au kwa lugha nyingine wanafanya shughuli ambayo inazaa nini? Miracle. Tell your neighbor, miracles are being worked out. When you work out, you receive a miracle. Sasa Biblia inasema to other, kwa wengine. Na ndio maana mimi sitaki iwe ni kwa wengine tu, iwe hao wengine nao wanaotajwa, nataka uwe wewe na wewe kwa hao wengine. Which means ndio maana kuna watu wengi hawapokee muujiza kwa sababu Biblia inasema to others. Sasa nataka katika hiyo others na wewe uwemo kwenye hiyo idadi ambao uta work a miracle. So miujiza ina shughuli. Kuna shughuli unatakiwa ifanye then muujiza utokee. So lazima katika muujiza ushughulike. Kwa mantiki nyingine unaweza kuandika hili, kuna sehemu yako ya kufanya shughuli, kuna sehemu yako ya kujishughulisha. Wakristo tunaposikia neno miracle tunajua it is all about God. That's not true. To other, to you, to me, there is working of miracles. Biblia hajasema to God, no, not to God, to you, to others. Hapa alikuwa anasema others, alikuwa anarifaa watu. To others, working of miracles. Am I talking to somebody? Au others natamani wawe ni wewe. Katika hiyo others usikose.
I receive.
Biblia inajaribu kutuambia kuna watu wengine wapokee miujiza kwa sababu hawako kwenye hili kundi la others. Lakini katika kundi la others ambao na leo nataka na wewe ingie kama hujaingia. Biblia inasema they work out miracles. Which means wana sehemu yao ya kushughulika. Watu mkinielewa leo?
Oh yes.
Kuna mambo machache utayafanya ambayo mwisho wa siku ni nini? A miracle. Katika kitabu kile cha Petro, maandiko yanasema kuna mambo ambayo yanatakiwa yatendeke upande wetu, not God. Hiki ndo kitu ambacho nimegundua Wakristo wengi wamekaa. Ndio maana Wakristo hawafanyi kazi, ndio maana Wakristo ni wavivu, kwa sababu waliambiwa kwamba Mungu ni yote. Wakristo ndio wanaongoza kwenda wamechelewa kazini, kwa sababu waliambiwa na pastor Mungu atatenda kwa badala yako. Na angalia, naam, na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu. Na anajitahidi hapa Roho Mtakatifu, na anajitahidi hapa malaika, na anajitahidi hapa Mungu. Wakina nani? Bora uliyesema sisi. Wakina nani hao? Naam, kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, masupri idia, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu tieni nini? Maarifa. Kwa upande gani? So sisi kwa upande wetu tieni. Kwa kuna kitu Mungu anataka kufanya katika imani yako ulionayo, tia na wema na tia nini? Maarifa. Kuna jambo Mungu anataka kufanya kwenye nyumba yako, lakini lazima ujue mimi nafanya nini kwa upande. So don't tell me Mungu atafanya, Mungu atafanya. Yes, Mungu hajui kushindwa. Alafu maandiko yako very clear ya kwamba yeye sio muongo. Ikiwa alisema atatenda, atatimiza. Kwa ukiona hajatimia, muongo ni nani? Ni wewe. Kwa sababu Mungu, he will never be a liar. Mungu hatakuja kudanganya hata iweje. So kama itokei, which means kuna sehemu kuwa muongo. Nitumie lugha nzuri. Kuna sehemu ulichiti. So God is not a cheater. God is not a liar. If you find out there is no a miracle in your life, there is somewhere you cheated. Kwa upande wenu. Yeye kwa upande wake, Mungu yuko perfect upande wake. Yeye ni niko ambaye niko, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, aliyekufa akafufuka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hai, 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 hai.
Yeah.
Wanamuita Almighty God, Mungu wa uweza wote. Hajaishiwa kuponya, hajaishiwa kubariki. Ukiona kuna shida, kagua upande. So Kristo nimeleta hili kwenu. Karovini enardazo insha bahanto kopradiska baada.
Oh yes.
Nimeleta hii kwenu wanadamu, mjue Mungu katika kutenda. Nikupe mfano dhahiri. Mungu wakati anaanza kuumba mbingu na nchi, alimuumba mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu. Neno Adamu kama ulikuwa hujui, maana yake ni udongo mwekundu. Kwa mantiki ya kwamba Mungu alimuumba kutokana na udongo, neno Adamu halina uspecial wote kama uko nadhani. Neno Adamu udongo mwekundu. Wewe paka lipstick, wewe ni udongo. So Mungu alipomuumba mwanadamu kwa udongo, baadaye akamchukua mwanadamu huyo, akachukua ubavu, akampata mwanamke anayeitwa Hawa au Eve au Eva, kwa majina yote ni sawa. Alipompata huyo mwanadamu, hatujawahi kumuona Mungu anashuka anachukua udongo tena. Akamwambia Hawa na Adamu na Hawa, nanyi kwa upande wenu. Ndio maana ulitokea. So Mungu anaonyesha katika utendaji wake wa kazi tangu awali, anapoanzisha swala anataka na sisi tuendeleze kwa upande. Sasa oa mwanamke, muendelee kukaa muimbe pambio, endeleeni kuimba, endeleeni kuimba. Mwaka wa kwanza wa pili, wazee wanaanza kuja kutembea pale. Ukiona wazee wanakuja kutembea nyumbani, hawaji kutembea kwa kingine. Wana shughuli wale. Kama ni mlokole anakuja kuomba, kama ni mtu wa iriza anakuja na irizi zake. Miaka miwili mnafanya nini? Mnajipikirisha, mnacheza kombolela. Mnafanya nini? Hamjafanya kwa upande wenu au? So ukiona wazee wanasogea sogeaga, wanauliza moyoni, japo waambii mmefanya upande wenu. Mungu amemuumba mwanadamu katika kutenda miujiza, mwanadamu ahusike katika upande wake. Zaburi 37 mstari wa 23, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Tusome kwa nguvu zote. 1 2 3, kwa nguvu sana, eh? Naye aipenda njia. Okay? So Mungu anapotaka kutenda muujiza hapo, nani anaanza kupiga hatua? Ni Mungu. Ni Mungu. Kama hamna hatua, hamkumbuki alivyomwambia Musa una nini mkononi? So Mungu afanye tu miracle. Mungu unajua Wakristo wako hivyo. Unajua Mungu atatenda tu. So Biblia inasema hatua za mtu, hatua za mtu, not hatua za Mungu. Oh, kumbe kuna hatua za mtu. Mungu anaangalia, anasubiri hatua. So kuna majeshi ya malaika wana muujiza yako. Mungu anataka kumbe kuna hatua hujapiga. So lazima ifike mahali piga hatua. Alafu Mungu akishaona hatua anapendezwa na njia zako. Mwambie mwenzako, katika kila jambo unalotaka kufanya kuna hatua unatakiwa kupiga. Alafu Mungu anatimiza sehemu yake. Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Je, nani anaanza? You see mlivyopoteza. You are waiting for God to start. You are waiting for God to make a step. Unapoacha Mungu aanze, which means unageuka wewe kuwa nani? Mungu, afu yeye anakuwa binadamu. Hilo ni tusi. So Mungu hajashindwa kukubariki. Kwa maana kuna andiko moja huwa ninahubiri wa Kristo kwamba Biblia inasema naliwabariki katika baraka zote katika ulimwengu wa roho. Kinachobaki ni process sasa. Hakuna baraka mpya ambayo you can pray today baraka ishuke, zote zipo. Nao imebaki kwa upande. So Biblia inasema maandalio ya moyo ya mwanadamu, lakini Mungu anapoona umejiandaa, Jawabu la ulimi linatoka wapi? Hebu angalia tena andiko jingine la Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Namba 1, Biblia haijasema ghala ya Mungu. So kazi ya mwanadamu ni nini hapo? That's why nimeanza kusema you have to work a miracle. I have seen a lot of people here hawana hata account bank. Neno ghala maana yake ni sehemu ya kuhifadhia, ambao kwa lugha nyingine ni store. Neno store mpaka kuhifadhi. Okay, inaposema ghala hapo, kwa zamani palikuwa hakuna teknolojia ya benki. Lakini leo katika maisha leo ya teknolojia tungesema benki. So Mungu hataenda kufungulia account. Kuna watu wanahitaji milioni 100 afungue account. Huo ni utoto. Kuna watu wanahitaji mtaji wa milioni 20 ndio afungue account. Uliza watu wengine hana account, na kama anayo ni ile ya ada ya shule. Uliza vijana wenye account ni ada ya shule. Akimaliza shule, chuo inafungwa, hana account. Unamwambia subiri, subiri nianze kazi. Biblia inasema nitaamuru baraka ije kwenye ghala. So kuna baraka special ambazo haziji kwa sababu umeomba. Kuna baraka haziji kwa sababu wewe unajua Biblia sana. Kuna baraka zinakuja simply una nini? Una ghala. So kama uandai ghala haziji. Lazima uwe na ghala. So nani kuandaa ghala? Nani kwenda kusajili account? So you are waiting for an angel to register an account for you. Nishawaambia Wakristo, na ukiongea hivi wengi wanaona you are crazy, kwamba hatuandai parking ya gari tunapopata gari. Mungu haleti chakula alafu akaleta tumbo. Tumbo linaanza, chakula kitakuja tu. Wauliza, I want to have a car. Wauliza wengi hapa, muulize una parking. Unanunua gari unaenda kupaki kwa jirani. Wengi hapa wamenyamaza, mnapaki gari kwa jirani. Na huyo jirani kama anatoa matundu, wanafanya kazi yao. Toboa. Na angalia, Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayetia mkono wako, na atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Aha, hapo nagundua kitu kingine, kwamba Mungu anayo baraka, anataka kunipa muujiza, anataka kunitendea mambo makuu. Biblia inasema katika utakayotia nini? Mkono. Wewe unafanya nini kwa mikono yako? Wewe uliyekuja leo nikuombee baraka, unafanya nini? Mkono wako unafanya nini? Kama malaika wametumwa na wana condition ya kuangalia mkono, kwa sababu malaika wanafuata condition za mbinguni. Wanasema hii baraka ni ya yule mwenye kutia mkono. Wewe umetia mkono kufanyaje? Sana sana kutype message tu. Wewe mkono wako unafanya nini kama sio kuchat tu? Na kuuliza wewe uliyenyamaza, hata wewe unaniangalia najua hapo umenyamaza sana. Mkono wako unafanya nini kama sio kutype tu na kucomment comment za watu? Mkono wako uko busy kucomment corona tu. Kwa hiyo Mungu atakuja kubariki hiyo comment. Pia sema Mungu, kwa sababu there is a special blessing inaenda kwa mtu aliyetengeneza ghala. Umetengeneza? No. There is another special blessing inakuja kwa mtu anayetia mkono kufanya kitu. Umetia mkono wapi? No. Mashamba yapo? Yes. Umetia mkono? No. Nasubiri kuajiriwa. Wewe umetia mkono wapi? Unajua mimi mtumishi, kuna mimi na professional fulani ya mambo fulani. Listen, hata kama una professionalism fulani, hata kama ni udaktari, haina maana kwamba mpaka uajiriwe ndio Mungu akubariki. Ni wapi umeanza kwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja mmoja na kusema ninataka niangalie watu wenye matatizo ya afya hii, na kuweka mkono wako hata kujitolea, Mungu aone hiyo baraka, aone hiyo bidii. So umemaliza chuo, unasubiri. You are there waiting for a blessing. Listen, mtalaumu sana. Kwa sababu Biblia imetuambia weka nini? Mkono. Wewe ni mwalimu, usubiri ajira. Hujaona kuna watoto pale mtaani, waite wawili watatu, anza kuelekeza. Mungu akiona mkono wako unautia, hata kuelekeza wawili watatu, anasema no, no, mpelekeni ajira huyo hapa. Kwa sababu hatuajiriwi kwa sababu ya kipato, tunaajiriwa kusaidia jamii. Kama hujaonyesha mchango wa kuchangia jamii au kuisupport jamii, Mungu akupe ajira ya nini? Mungu hajatupa elimu, hatujasoma ili tupate nini? Ajira. Hatujasoma ili tulipe mshahara. No, ili kufanya social service, ambayo ndani ya social service ili uendelee upate hela ya kununua gari, usafiri, na ndio unapewa nini? Mshahara. Lakini sio lengo kuu. So kama Mungu haioni hiyo huduma hiyo, hakuletea ajira ya nini? Subiri tu honge utoe rushwa. Hiyo ni ajira ya kujipa ambayo hajakupa Bwana. Lakini ajira ya Bwana lazima angalie umetia mkono. So usiniambie sina pa kutia mkono mpaka niajiriwe. No, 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 no. Chochote ujuzi ulionao unaweza kutia mkono kwanza. Sasa unajua mimi bwana, mimi ni mtaalamu wa art, wa kuchora. Mimi ni mtaalamu wa kuchora. Mimi nachora. Nahitaji kama watu niwachoree nini? Mimi naweza kumchora hata rais wa nchi. Mimi. No, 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 no. Anza, nenda hata mtaani, anza kuwachora watu. Simple, mwambie kaa hapo, mchore. Ukishamchora, Mungu anaangalia, sio watu. Mimi siongelea habari za watu kupeleka taarifa zako. Mungu anaangalia ameweka nini? Mkono. Anasema mpe ajira.
Oh yes.
Waiting for a miracle. Mimi ni architecture mkubwa. Nikikuchorea wewe. Amekaa asubiri interview. But simply you can do it. Usisubiri waone watu. Simply you unaweza kufanya wewe taratibu. Alafu kamwambia Mungu, this is what I can do. Alafu upeleka mbele la watu. Mungu anasema yeah. But umekaa. Nimeshakuona watu wengi ambao ni wataalamu wa umeme kwenye nyumba zao barubu zimeungua ambazo hazihitaji kununua, anahitaji tu arekebishe waya fulani. Kwa unakuta nyumba ananunua barubu inaungua tena. Anunua barubu inaungua tena. Na yupo anasubiri ajira. So Mungu anaangalia huyu ajira ya nini? Kama huwezi kutatulia barubu ya nyumbani, kutuambia kuna waya hapa inaharibu. Tembelea nyumba nyingi za madaktari. Za nini? Kaangalia usafi wa nyumba zao. Kwa sababu Watanzania au Afrika wengi tunasoma ili tupate ajira. Hatujifunzi kwa ajili ya maisha. Ndio maana mkono wa baraka Mungu anasema ya nini? Kwa inabidi upate baraka, upate ajira kwa nguvu zako. Alafu unamwambia Mungu ile kazi ulionipa, malaika wanacheka. Nani alikupa? Wanaongea hata wale mnataka kuolewa. Fanya sehemu yako. Wanataka ujifunze kutabasamu siku ya harusi. Yaani binti amekaa humu ndani tunajiuliza ni askari jela. Mwanaume anapiga hesabu, huyu anaweza, mchungaji anaweza kusema, asema ninakupokea, huyu akasema sikupokei. So the way you behave, mimi nina imani wengi hamna mapepo ya kutokuolewa, ila wewe umejiweka hivyo. Hivi kweli mimi ningekuwa sijaoa, nikukute wewe dada mtaani unapigana, nikuoe? Hey, utaniambia, hey, ha! Na mwili wangu ndo huu. Ha? Cha kufia. Hivi na mimi na nyinyi nijifanye na upendo sasa, na mimi ni angel niseme potelea pwete. Potelea pwete twende tu. No, miujiza mingine mnaiharibu kwa upande wenu. Joshua 1:3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, sio nyayo za malaika, nimewapa ninyi kama nilivyowapia Musa. So ili Mungu awape kinachoanza na kina nani? Kumbe Biblia inasema nilivyomwapia Musa. Neno kumwapia kwa lugha nyingine nilivyomwahidi nani? Musa. Je, kuna ahadi ngapi hatujazipata kwa sababu hatujapeleka miguu yetu? Na ndio maana maandiko yanasema katika Isaya, ondoka ukaangaze, ndipo na nuru yako itakapokufuata na utukufu wa Bwana utakapofanyaje? Utakapokuangazia. So hii baraka inasubiri mfanye uondoke. So kuna mambo mengi Mungu ameweka upande. Twende kwenye mifano. Tuone mifano ambayo Mungu hakutenda mpaka watu walipofanya sehemu yao. Unakumbuka kipindi wana Israeli wanatoka Misri. Musa alikuwa nchi ya Misri pamoja na Wayahudi wengine, pamoja na wana wa Israeli wengine. Maandiko yanasema Mungu alipotaka kuokoa, kuna mojawapo ya sharti au maelekezo aliwapa Wayahudi wote, aliwapa wana wa Israeli wote. Mungu alitaka kutenda muujiza, lakini kuna sehemu yao. Mimi unataka ukamate kitu kimoja katika maneno yangu, usisahau kwamba nina sehemu yangu. Alafu nitakuonyesha ukishafanya sehemu yako kuna maneno ya kuomba mbele ya Mungu. Na kama hujatimiza usiombe haya maneno, hayatimii. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Wayahudi, kila mtu atamchinja ndama au atamchinja kondoo, watawachinja wanyama na watachukua damu ya wanyama wataweka katika vizingiti vya milango na miimo ya milango. Mungu anasema hiyo sio kazi yangu. Hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya Wanaisraeli. Kazi yao nini? Wachukue ndama, wachinje damu, wapake kwenye miimo ya milango na vizingiti vya milango. Vizingiti ni hivi na miimo ni ile pale. Wapake. Wakishapaka, mimi Bwana nitamtuma malaika. Ndo kazi yangu. Tugawane majukumu. Huyo malaika nitakayemtuma yeye atapita kwenye nchi yote ya Misri. Na kwa sababu wale wengine hawajui siri hii, atakapoona hakuna damu kwenye nyumba ya Misri, ataua kila mzaliwa wa kwanza, hayo wa binadamu au wa mnyama au wa ndege. Lakini akiona damu kwenu hatawagusa.
Oh yes.
Lakini katika jambo la kushangaza nalo shukuru, hakuna Myahudi hata mmoja ambaye kupaka. Leo toa maelekezo kwa Kristo uone. Kwa mfano, kufunga na kuomba sio sehemu ya Mungu. Mungu hafungi. Mungu haombi. Haviji tu. So utakapopewa instruction, maelekezo ni kwamba omba, sio sehemu ya Mungu, which means I'm ready to perform a miracle, but on your part, your duty, your responsibility is to fast and pray. Kama mimi Nasema kama Musa leo angekuja kutoa maelekezo hapa, hey, Mungu wangu, watu wangesikia, kwani damu nini? Hivi nikuuliza hii, mbona sisi wajinga sana? Mbona Musa anatupelekesha? Hivi damu inazuia nini? Huyu Musa anataka kutupeleka sana, unajua? Unajua Musa? Huyu Musa vipi bwana? Kwa hiyo Musa anafikiri akiongea tu tutamsikiliza tu. Yaani Musa tuchukue kibakuli. Hebu ndugu yangu, hebu njoni tuongee na sisi. Sisi watu wazima. Na wewe si mtu mzima. Hebu tuongee mzee wangu. Hivi kibakuli pale kwenye mlango ndio kinazuia kipigo. Musa acha Musa bwana eti anajifanya anaongea na Mungu. Mimi siweki. Hivi mtumishi anataka kuniambia ili mimi nifunge na kuomba, mbona fulani alipokea hajafunga? Hajui fulani pengine alitimiza sharti lingine, sio hilo. Labda ngoja niweke hivi. Hakuna muujiza wowote duniani Mungu anaotenda bila mwanadamu kutenda sehemu yake, haupo. Inawezekana hajatenda hiyo unayoona wewe, lakini Mungu alimpa sehemu yake nyingine. Ndio maana utakuta katika maandiko, nikupe mfano mwingine. Utakuta katika maandiko Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia ya kwamba mnataka nitende muujiza kwenye harusi? Mama yake akawaambia, yeye huwa yuko hivi, hii kabla hajatenda jambo atakalowaambia fanyeni hilo hilo. Unataka muujiza, na wengi mko hapa wanataka Mungu atendee. Unatakiwa uweke kwa akili mwako nitakaloambiwa. Haupo muujiza ambao hakuna utakachoambiwa unachotakiwa kufanya. Petro anasema nanyi kwa upande wenu. Maana akasema katika ile harusi ya Kana, Yesu akasema okay, mmeishiwa vinywaji hapa? Yes. Maandiko anasema akaambia tekeni maji mlete hapa. Wakateka maji katika mabalasi. Akasema ya pili, pelekeni kwa mkuu wa meza aonje. Maandiko anasema mkuu wa meza alipoonja yakageuka kuwa divai. Kasupri ya mada.
Oh yes.
Mnapoanza kama swali, you have killed a lot of miracles. You are full of questions. You are full of doubts. You don't accomplish your part. Listen, lazima utimize sehemu yako, acha maswali. Ingekuwaje mkuu wa meza angekataa kuonja? Na wakati mkuu wa meza anapewa, haikuwa divai, ilikuwa ni maji. Akauliza ya nini? Anasema Yesu amesema onja. Akatii. Alipoonja ikawa divai. Niwape mfano mwingine. Yesu, Biblia inasema akati anahubiri walimfuata watu siku tatu. Biblia inasema walipomfuata watu siku tatu walikuwa na watoto pia. Biblia inasema walikuwa ni mwendo wa mbali, wameacha makazi yao mbali. Maandiko yanasema wakawa na njaa, wanafunzi wakaja kumwambia ya kwamba watu wana njaa, waruhusu warudi kwao. Yesu akamwambia hata nikiwaruhusu watafia njiani. Yesu akamwambia wanafunzi wapeni chakula. Wanafunzi wakasema no, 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 kuna mtu hapa na vipande vichache vya nini? Vya mkate. Tutafanyaje hapa? Biblia inasema Yesu akawapa kitu cha kufanya kwa upande wao. Ni kama unaona Ukristo usipofika sehemu watu wakaona kama chizi au jawa Mkristo.
Oh yes.
Kwa maana maandiko yanasema njia hii ni njia yao wenye haki, ijapoonekana wajinga hawatapotea katika njia ile. Ukristo sometimes unaonekana kama chizi, lakini ndio ulokole wenyewe, ndio miujiza yenyewe hiyo.
Oh yes. Oh yes.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Na angalia, Yesu akamwambia hivi, oh, mna vimikate vidogo na samaki? Wakasema yes. Sharti lilikuwa ni very simple, lakini kama la kichaa, kwamba wapangeni watu wale wale nini. Biblia inasema wale watu walikuwa ni watu 5,000 bila watoto na bila wanawake. Na tunafahamu kila eneo kama watu walitoka mjini na mfuata, wanawake ni wengi. Inawezekana wanawake walikuwa mara mbili, let's say kwa 10,000. Tuseme labda walikuwa wamebeba watoto mgongoni 2,000. Kwa jumla tunapata watu 17,000. Na angalia, akamwambia wapeni nini chakula? Akasema hatuna kitu zaidi ya mikate mitano, vipande vya mikate vilikuwa vitano na samaki wawili. Hebu angalia, mikate mitano na samaki wangapi? Kwa watu 17,000 approximately. Listen, unapookoka ukaongea kitu watu wasikuone kama kichaa, bado hujaokoka. Bado endelea kuokoka, endelea jitahidi, bado sana hujafika. Unapoenda unaambia mtu anaweza kupona, bado watu hawajacheka, bado unatumia kanuni za dunia ambazo zinaendana na wao. Just imagine, Yesu anawaambia mimi nataka kufanya muujiza, lakini kwa upande wenu waandae watu wale, which means kulikuwa na hali. Msoma Biblia mnakurupuka, watu wanapangwa, wanauliza mbona mnatupanga? Nataka kula. Haikuwa rahisi. Do you think it was easy? Watu wanapangwa makundi makundi. Nyie mko 100 kaa pale, Nyie mko hivi, mkaa pale, huyu kai, wewe utakuwa kiongozi wa hapa, wewe utagawa chakula hapa. Wanaweza kiko wapi? Usiulize. We kinakuja. Do you think so, unaona Ukristo ulivyo? Watu wajaanza kudharau Kristo leo. Usiogope, usiogope.
Oh yes.
Ukristo unafanyaka kazi hivyo. Siku hizi mkiona mmedharauliwa mna compromise. Nao jaribu la kwanza au kazi yao ilikuwa ni kuwapanga kwenye magrupu ili wafanyeje? Wale chakula kiko wapi? Hamuna. Jaribu la pili ambalo ni gumu, Yesu akamwambia mmeshawapanga? Wakasema ndiyo mzee. Sasa wagawieni. How do you divide? How do you distribute? How? Mikate mitano na samaki wawili unagawaje kwa watu ambao ni kama wanakadiriwa kwa 17,000? Huo ndo Kristo ulipo. Hapo ndipo palipo na kitu kinaitwa miracle. Lakini kwa upande wako wewe unatakiwa ufanye kitu hata kama inaonekana ni ujinga mbele ya watu. Nahitaji wa Kristo ambao ni kama machizi.
Oh yes.
Ambao ni wako tayari kufanya chochote.
Oh yes.
As long aliyesema ni nani? Ni Yesu. Maandiko yanasema walipokubali kutii sharti la pili, wakiwa wanagawa ile mikate na samaki ikawa inaongezeka. Swali langu, walifanya kwa upande wao au kufanya kwa upande wao? Niwe kumsikia mhubiri mmoja anahubiri anasema Mungu anaweza kutenda miujiza yeye mwenyewe. Akatoa mfano ambao ni mfano sio halisi. Akasema kuna siku Mungu alitengeneza chakula jangwani, mikate jangwani. Maandiko yanasema Wayahudi walikuwa wanaenda kuchukua mikate, hawakushughulika chochote. Wewe kitendo cha kupiga hatua kwenda kuchukua chakula ambacho hakiona, hiyo ndio sehemu yao hiyo. Don't tell me hawakuhusika, walihusika. Kitendo cha kwenda kuambia jangwani, mnajua jangwa nyie? Nishawaambia watu wa Dar es Salaam, unaposema jangwa usifikirie pale Payanga. Maana ukifikiria pale kuna maji, wakati jangwa halisi halina maji. Na maanisha desert au wilderness. Jangwa au nyika ni sehemu ambapo hakuna nini? Ni sehemu patupu, pakame. Wakati mwingine hakuna mtu anakaa pale. Mungu anawaambia kwa njia ya Musa, nendeni kule mbele mtakutana na chakula. Unataka kuniambia watu wakufanya kazi yao? Kitendo cha mtu kwenda anaamini kuna chakula na mna aliyepika. Anaamini mikate itadondoka na hakuna aliyepika. Walifanya sehemu yao, ndugu yangu. Sehemu yao ndio ile ilikuwa inaitwa hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. So hapakuwepo na mikate, ngoja nikusaidie. Hapakuwepo na mana jangwani. Kilicholeta mana jangwani ni kitendo chao cha kutembea. Labda nikurudishe kwa Yesu tena wakati mwingine. Yesu alikutana na wakoma wangapi? 10. Alipokutana na wakoma 10, Biblia inasema wakamuomba awatakase. Na unajua enzi za Yesu, enzi zile kabla ya Yesu, palikuwa watu hawaponi ukoma kirahisi. Kulikuwa na rekodi chache watu waliopona ukoma kwa makuhani, ikiwemo na Naamani aliyepona kwa Elisha, wachache sana. Lakini Yesu alipokuja ndiye alianzisha vuguvugu la kuponya wakoma kwa wingi. Kwa hiyo wakamwendea Yesu wakiamini wataponywa ukoma. Wakoma wangapi? Walipoenda kwa Yesu, Yesu hakuwaponya wala. Aliwaambia okay, mnataka kuponywa? Akaambia hey, nendeni hapa, tokeni hapa, nendeni kwa kuhani. Alafu anawaambia nendeni kwa kuhani mkatoe nini? Tunatoaje sadaka tujapona? Hapo kuna wagonjwa wamekuja wanaumwa hapa. Wewe niwaambie kabisa sadaka. Hivi mchungaji ana akili? Anajua ninavyoumwa mwanangu huyu. Mwambie hajui. Mwambie mimi mama yake niko hoi hapa. Yesu anawaambia watu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani na mkatoe sadaka. Lakini anawaambia wagonjwa. Maandiko yanasema wakiwa njiani, kazi yao ilikuwa ni nini? Kutembea. Wakati mwingine unapokuwa mgonjwa pale, nikakwambia toka uje hapa, sio kwamba nakutesa, nataka work out your miracle.
Oh yes. Aha.
Muujiza huo unaingia ndani ya mtu anaposhughulika. Hakuna muujiza unaokuja umekaa. Shughulika.
Oh yes.
Maandiko yanasema wakiwa njiani, karuskibia, walipojicheki wakatakasika. Kuna mambo mengi hata mkija kanisani hapa inawezekana usipone. Wengine wanapona, wao uponi. Kila mtu ana namna ya kupokea. Mwingine akiwa njiani akatimiza aliyoongea mchungaji. Mwingine akiwa nyumbani akatimiza aliyoambiwa na mchungaji. Kuna watu wanawaambia nenda ukasome Zaburi ya ngapi. Kuna watu wanawaambia nenda kasome Mathayo ya ngapi. Muujiza wako katika kutii kila ulichoambiwa.
Oh yes.
Na usikalili. Nikimwambia huyu chukua maandiko hayo kapone, wewe inawezekana sio maandiko. Kuna watu kanisani hapa nawaambiaga nenda uchukue hela.
Mpatie fulani. Mwingine hatoi. Anajua uchumi wangu huyu. Na mimi nanyamaza kwa sababu hiyo shida hainihusu. Kila mtu unapokuja, ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, jitunze uendapo nyumbani mwa Mungu. Ni heri kukaribia ili kusikia. Neno kusikia ni heri kukaribia ili upokee instructions.
Oh yes.
Mtu anapokutuma hapa akakuuliza umesikia, sio kwamba anauliza kama iliingia kisikioni. Neno umesikia manake umeelewa masharti. So Biblia inaposema ni jitunze uingiapo nyumbani mwa Mungu, ndio maana unapoingia humu ndani alafu unapata muda kuongea na mwenzako, sijui unapataga muda. Pengine wakati unaongea pana instruction ya jaribu lako, lakini wakati huo ulikuwa unaongea na mtu. Ndio maana unatoka kanisani huna chochote. Wapi andiko la Mhubiri hapo? Jitunze uingiapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia. Biblia inasema mnapoenda nyumbani kwa Mungu, okay, najua kuna kuabudu nini, mimi siongelee kuhusu kuabudu, lakini kuna mahali ambapo umeenda ili kusikia. Neno kusikia linalotumika hapa ili kusikia maelekezo. Usipende kuchatchati na mtu wakati uko ndani. Na wakati mwingine jizuie kutoka toka. Na shetani anajua wakati maelekezo ya muujiza wako yanakaribia, anakuambia nenda nje. Unaonaga hapa mtu anatoka mara tano, alafu anatoka sijapokea chochote pale kanisani. No, wakati umetoka ndipo masharti ya muujiza wako yalipotoka. Kwa sababu shetani anajua muujiza uko katika kutenda kwa upande wako. Jitunze mguu wako. Neno jitunze mguu wako maana yake tulia. Jitunze mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Ni heri kukaribia ili usikie. Which means nyumbani mwa Mungu kuna kusikia. There is an instructions. Na kila leo tunatoaga instructions hapa. Mnakoseaga wapi? Hamtunzi mguu. Sio kuna ongea anakuja hapa, anatoka, anaenda kwenye gari lake, anaenda anawasha AC. Utoto, kwa sababu hata kama unapata jasho ukitoka hapo utaoga. Utoto kiwango cha juu. Joto kali unaenda kuoga. That time unaenda kupata sijui nini AC. Inatoka masharti ambayo ndio ilikuwa na muujiza wako, kwa sababu Mungu hatendi. Kuna maelekezo ya kutenda na wewe upande wako. So unaishia kusema sijapokea chochote. No. Hapa tumekusanyika si kwa jina langu, si kwa jina la mtume fulani, si kwa jina la kanisa, ni kwa jina la Yesu. Huwezi kukutanika hapa na Mungu asiwe na neno lako. Ujue hujajitunza ukasikia. Wakutanikapo wawili watatu kwa jina langu, jina la nani? La Yesu, mimi niko katikati yao na Mungu akiwa katikati. Hapa kanisani tuna slogan inayosema God is still speaking today.
Oh yes.
Tunaamini Mungu anaongea, kama sio kupitia huyu nyimbo, kama sio kupitia matangazo, kama sio kupitia mahubiri, kama sio kupitia unabii. Kuna namna ambayo Mungu anaongea na wewe, ila hujajitunza mguu wako. Na Mungu atendaji muujiza mpaka usikize masharti yake, utende sehemu yake. Amini sehemu yako.
Oh yes.
Wale wote ambao mnasema sijapokea chochote au wanazunguka kama kanisa sijapokea chochote, kabla hujamlaumu yule pastor, jikague kwanza. Wai mambo yatokei? Lawama msipeleke kwa Mungu wala kwa nani. Wewe kwa upande wako, wewe kwa upande wako jikague. Umefanya nini? There is no any miracle that will just happen just like that. The Bible says to others, and I'm praying for you to be in that group of others. The Bible says to others the working of miracles. To others, the working of miracle. I want you to work your miracle. Tell your neighbor, work out your miracle. Do your part. Petro akamwambia watu, nanyi kwa upande wewe uliyeko hapa na unanitazama, kuna namna ambavyo unatakiwa utende kwa upande wako. Mungu afanye muujiza peke yake, anatenda na wewe. Una sehemu yako. Sehemu yako inaweza kuwa ni confession, inawezekana ikawa ni kuondoka kutumia miguu yako, inawezekana ni kuweka mikono yako, inawezekana ni kugusa kitu chochote, inawezekana ni kitu kingine chochote kile. Kuna sehemu yako. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Sasa na conclude ujumbe wangu. Ujumbe wangu ni kwamba miujiza yote makanisani, hakuna mtumishi ambaye anatakiwa aseme, mtumishi ni powerful. Wala I understand watumishi wa Mungu tunatofautiana, nakubali, lakini haitakiwi tuanze sasa kumwabudu mtumishi fulani na kusema na nguvu sana, na hiki ndo kinawafanya mnakuwa disappointed. Hiki ndo kinawafanya mnakuwa so disappointed. Kwa nini? Kwa sababu mnaanza kuelezana yule mtumishi ni noma, alafu unashangaa katika unoma mwenzio kapokea au upokei. Wewe unafikiri utapokea kwa sababu ya unoma wake, kumbe mwenzio kuna sehemu yake alitimiza. Lakini wengi hapa hampokei kwa sababu moja, ni kwa sababu hamfanyi sehemu yenu. Na kwa kishata ukienda wapi haupokei. Unapokuja kanisani lazima uwe makini, pay attention, lazima usikilize kwa makini kujua mimi natakiwa kufanya nini. Utapishana muujiza ya Mungu kila siku. Msisitizo wangu ni katika hiyo mhubiri, jitunze mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili kusikia. Kutunza mguu maana yake tulia, kusikia maana yake kupokea maelekezo. So Mungu ndani ya nyumba yake ana maelekezo, na maelekezo mengine si lazima upewe na mimi, unapewa na mhudumu kanisani. Ndio maana wengi mnakosa miujiza, unakuja hapo unamtaka mtumishi, Yule anayehubiri pale mbele, yule uliyomuona kwenye mtandao. No, pengine muujiza wako uko katika kupewa maelekezo na mhudumu tu wa kanisani. Maelekezo tu na protocol, maelekezo na shemasi. Tiini watumishi wote walioko humu ndani. Wengi mmepishana na muujiza yenu kwa sababu haujamsikiliza mhudumu. Mhudumu anakupanga vizuri, anakuambia fanya hivi, haujamsikiliza yoyote, lakini unataka namtaka yule mtumishi. No, haviendagi hivyo. Mungu anatumia kila mtu hapo kwenye nyumba yake. Hakuna mtu special. Hakuna special ndani. Mimi unaweza kuniona special kwa sababu ulitangulia kunisikia mimi, lakini sio special. Kumbuka unaponisikia kule kuna wanaonifanya mimi nisikike. Angalia huko na rekodi pale, bila kurekodi ungenijua. So why do you see me special wakati kuna watu wananiweka hewani? Why do you see me special wakati kuna watu wanafujia kanisa kabla sijaja? Why do you see me special wakati kuna watu wanaimba kabla sijasimama hapa? So Mungu anaweza kumtumia yote. Everyone is special here. Katika nafasi Mungu aliyopewa. Kichwa sio bora kuliko mguu kwa sababu mguu uko chini. Kwa sababu kichwa kikiweka chini kinaharibika na miguu ikiweka juu inaharibika. Kwa hiyo kila mtu ni special eneo aliloko. So Mungu alikuwa ananisisitiza leo, ananiambia waambie watu wanakosa muujiza wao kwa sababu hawaingii kanisani kusikia. Wanakuja wameshauchora muujiza wake uko sehemu fulani. Hapa nikiamua niachie mic hapa, nikampatia mtumishi mwingine amuombee, aombee, hampokei. Huu ni utoto. Kwa sababu muujiza uko ndani ya maelekezo, hauko ndani ya mtu. Mkianza kuona muujiza ndani ya mtu, mnaanza kuabudu sanamu. Muujiza wa Mungu uko ndani ya maelekezo, sio ndani ya kitu, wala sio ndani ya mtu. So anytime ukiwa hapa, you can receive a miracle. Ndio maana watu waliokuwa hawahitaji niwawekee mkono. Watu waliokuwa wakiwa wamekaa hapa wanaanza kupokea hapa. Ndio maana katika ibada ambayo tunawatrain watu, na hapa tunawatrain, utashangaa mwisho ibada tafuta uvimbe hakuna. Naongea na mtu. Uponyaji wako si lazima katika mimi kuwekea mkono. Unaweza kuwa katika kunisikiliza na kutii ninachokisema. Wakati mwingine naweza kusema simama, hebu watu simama, simama. Kaa chini. It is done. Sitaki kuwarudisha nyuma, lakini Naamani yule mkoma, muujiza wake Elisha alikuwa anamwambia muujiza wako katika kwenda kujichovya kwenye mto nini? Yordani. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Mwambie mwenzako, katika kupokea muujiza unapokuja kanisani, kazi yako nini? Akikudanganya mweleweshe vizuri. Mwambie mwenzako, God is still speaking today. Nataka watu wanaosema kwa kweli mtumishi nimekuelewa. Unaweza kusema tena hivyo. Umeelewa nini? Hakuna mtu special mwenye miujiza eh?
Oh yes.
Miujiza iko wapi? Katika maelekezo. Alafu naona tenda kwa upande good. Na hilo ndilo neno la Mungu.